Usiniache nivumilie. Hatma ya mapenzi yetu ipo mikononi mwetu. Ni hiari yetu tuyaache yaishe ili dunia iandike historia yenye kichwa cha habari tuliwahi kuwa, au tuyaenzi kwa kuvumiliana ili watoto wetu waje kusimulia. Dalili za kwamba tunapendana zote zinaonekana. Unapiga simu muda ambao mimi najiandaa kukutumia meseji. Unazungumza neno ambalo nami nilijiandaa kukuambia. Unaumizwa na mateso yangu na magumu ya kushindwa kwangu kufika ndoto zangu. Unaguswa na shida zangu na hata kunitaja kwenye sala zako. Hizo ni baadhi ya dalili za kuwa tunapendana, maana hata mimi naishi kwenye misingi hiyo. Naumizwa na sauti yako ikilalama huzuni, macho yako yakiloa machozi, midomo yako ikiongea mateso. Mateso ya nafsi yako na harakati zako za kutimiza ndoto na tamaa zako, tamaa za kuionyesha dunia ni kipi Mungu amekuzawadia ukilete ardhini kiipambe hii sayari. Ni wazi kuwa tunapendana. Wanaopendana hawatumii muda mrefu kufurahia tendo, maana hisia za kila mmoja zinakuwa pale na ni rahisi kukifikia kilele. Ni wazi kuwa tunapendana. Wanaopendana wanasameheana, hawaachi makosa ya uburuze kwa kununiana, maana nusu siku kupita bila kusalimiana ni adhabu kubwa kwa wanaopendana. Ni wazi kuwa tunapendana. Wanaopendana hupeana heshima, hutaniana, huteteana na husimama wawili dhidi ya dunia na sio mmoja dhidi ya mwenzake. Nakiri mimi ni masikini niliye njiani kuufuata utajiri. Ona njiani nimekutana na wewe mkiwa unayepiga hatua kama zangu kuelekea mafanikioni. Sote tumechoka, jasho linatutoka, kiu kimetushika, njaa na kadhalika. Sote tunadhalilika, wenye nazo kutucheka, majitope kutupaka, ufukara tunanuka. Safari hii utata ina mingi mitihani, wenye nazo kukutaka na vishawishi vya fahari. Wanaahidi ndoa tena kubwa ya fahari. Wanahoji, una nini mtoto mzuri huolewi? Wanashangaa minywele haitunzwi yupo hoi, gauni la kizamani sikutunzi umechoka. Hata ndugu zako wanashangaa tabia yako, kukataa wenye nazo kisa mimi mnyabi. Tena husiti unasema mimi ndiye unipendaye, utanisubiri siku zote mpaka nikuoe uzae. Uliumwa nikakopa nikakutibu ukapona, nikafiwa ukafika ukanikumbatia nikafarijika. Wimbo wako uupendao ni maneno yangu mazuri, starehe yangu duniani ni uwepo wako karibu yangu. Hadhi yako usafiri, nyumba kali na heshima, nalijua swala hili, ndiyo maana nasema nivumilie. Heshima nitakupatia wala haina gharama, ila gari na makazi naomba subira yako. Mapenzi kama mapenzi ni jambo la starehe, kula kwa kulishana, kuoga kwa kuogeshana. Mambo haya adhimu hayataki ufukara, yanataka utajiri ili tulishane kwa uhuru. Nipe muda, nitakupa bafu zuri tuoge wote, na bwalo la kuogelea tutakesha majini wote. Utajiri ni jambo la ziada ambalo ukiwa nalo duniani umekamilisha 25% pekee ya furaha. Na kupendana ni jambo jingine ambalo ukiwa nalo umekamilisha 75% ya furaha. Sitafafanua kuhusu hilo, ila nitakupa faida mojawapo ya kupendana ambayo itakupa njia ya kupata majibu ya kwa nini ninasema hivyo. Kupendana ni kufarijiana na kusaidiana. Hata tajiri asiye na mtu anayependana naye ni wazi hana mtu wa kumfariji wala kumsaidia. Ni hasara kuwa na pesa bila ya upendo. Hivyo nakuomba nivumilie. Mimi ni Yasin Ntunda, imeandikwa na Omar Zongo.